Use, how to protect themselves when they're using these chemicals, and also how to safely dispose.
Tusalie na masuala ya kilimo, na ni kwamba wakulima kutoka sehemu mbalimbali za nchi wamenufaika kwa mafunzo ya jinsi ya kuimarisha mazao na kukabiliana na changamoto na haswa zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mafunzo hayo yaliyodhaminiwa na kampuni ya Rainbow Agro ambayo hutengeneza dawa za kunyunyizia mimea, vilevile inalenga kufunza wakulima mbinu mpya za ukulima ili kuimarisha mazao na jinsi ya kutumia kemikali zisizo na madhara kwa mazingira.
Kenyan market, majoritarily it's a better market compared to other East African countries at the moment. Why I say that? Because our farmers understand about the chemicals better compared to other neighboring countries. That is a good point. Coming to counterfeiting of the products is one of the challenges which we are noticing in the country. And there are a lot of good products are still need to be introduced in the country for the beneficial of farmers in terms of health perspective, in terms of
So the crop protection value chain aspect of the crop, overall crop development is very important indeed. And we want to welcome Rainbow as one of our now players in Kenya. And going forward, they're only bound to grow.
The uptake is very good. The responses are good because they have made sure that they produce a wide range of products, wide portfolio, with quality at the same time affordable. So they have maintained that good products at affordable price.
Wakulima sana sana pande yetu ya Mwea wako na mashida mingi sana, haswa pande ya magonjwa ya baridi, ya ukienda kwa mchele sana sana kuna magonjwa ya blast. Ukienda kwa nyanya kuna mdudu ambaye anasumbua sana anaitwa Tuta absoluta ambaye amesumbua wakulima kwa muda mrefu, na hizi shida ndizo tungetaka sana sana Rainbow iangalie sana, ijaribu kutatua hizi shida, kwa sababu kama mkulima hapati faida then haezi kuendelea, na kama mkulima haendelei haezi kuja kwetu.
Na zaidi ya wanafunzi 100 kutoka humu nchini waliohitimu katika sekta ya hoteli na